Watu wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Maisha hapa duniani lazima ujue kwamba Yesu yuko tayari kukupigania. Watu wengi hapa duniani tumeishi maisha ambayo tuna maswali mengi. Je, Mungu anatujua? Lakini swali la kujiuliza kwamba kama Mungu hakujui, amekuumbaje? Kama Mungu hakupendi, amekuwekaje duniani mpaka leo uishi? Kama Mungu hana mpango mkubwa na wewe, kwa nini mpaka leo bado unaishi? Safari ya hapa duniani, bila kujali una malengo yapi, yote yatatimia pale unapoamua kujua kwamba Mungu yuko upande wako. Inawezekana kwenye safari yako ya maisha unaota ndoto mbaya, lakini hiyo yote ni shetani anataka akuchanganye akili ili akutengenezee hali ya kumchukia Mungu na kuhisi kama Mungu hayuko upande wako. Inawezekana una malengo makubwa sana hapa duniani ya kuwa mtu mkubwa wa tofauti na atakayefanikiwa sana hapa duniani, lakini hayo malengo yako yote yameenda wapi? Njia za maisha yako zimeenda wapi? Kumbuka Yusufu, mbali na kuwa na ndoto, alipoambia kaka zake, wote walimkatisha tamaa, wote walimchukia, wote hawakuhitaji aishi kwa furaha, hadi wakaamua kumuuza. Lakini hicho kitu hakikumzuia kuja kwa waziri mkuu kwenye nchi ya Misri. Na wewe yawezekana shetani analeta ndoto mbaya, shetani anakushambulia usiku na mchana, shetani anafanya kila kitu ili akukatishe tamaa na kukutenga na Mungu. Lakini Mungu anakujua kuliko kitu chochote hapa duniani. Watu wengi hapa duniani tunapopitia changamoto, vikwazo, vizuizi, huwa tunahisi kama Mungu ametuacha, hayuko upande wetu na hatukumbuki. Inawezekana unajiona ni mzuri, lakini hatima ya maisha yako haieleweki. Inawezekana umesoma sana, ulikuwa na ndoto ya kuwa bilionea, kuwa profesa, kuwa mwanasiasa mkubwa, lakini mpaka leo hujawahi kutimiza ile ndoto. Inawezekana maswali yako mengi na makubwa ni kujiuliza, hivi lini nitainuka na kuangaza? Lini nitakuwa nyota? Lini nitakuwa bilionea? Mbona umri unakwenda? Lakini nataka nikuulize, Ibrahimu alipata mtoto akiwa na miaka mingapi? Je, ndoto yake ikutimia? Mungu alimbariki akamwambia, toka nchi niliyo ya wazazi wako, nenda kwenye nchi nitakayokuambia, huko nitakufanya taifa kubwa. Lakini nataka nikuulize, kwa nini umekomalia mazingira yale ambapo maadui zako wamekaa? Kwa nini mpaka leo uko tayari kukaa na watu ambao hawakutakiwi ufanikiwi, lakini bado umekomalia pale? Kwa nini usichukue hatua ya kutoka pale ulipozaliwa ukaenda sehemu nyingine na Mungu akakufanya taifa kubwa? Safari ya maisha hapa duniani, ukikumbuka na ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, watu wengi waliobarikiwa walikuwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kumbuka, adui hawezi akashambulia sehemu isiyo na thamani. Mchawi hawezi akamloga mtu ambaye hana mwelekeo. Ukiona unashambuliwa sana, jua una kitu kikubwa ndani yako ambacho shetani anataka akuchanganye, ila Mungu yuko upande wako na yuko tayari kukuokoa. Leo nataka anza kutengeneza mawazo kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 2. Nataka nikusomee neno hili alafu utaona jinsi shetani anavyozunguka zunguka na kuzurura, lakini kumbuka Mungu yeye anakujua vizuri sana. Watu wengi hapa duniani, shetani anapoinua makucha kutaka kutudhuru, watu wengi tunatetemeka na tunaogopa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba shetani hawezi akashambulia kitu ambacho hakina thamani. Shetani anajua ndani ya tumbo lako utavaa wafalme, utazaa watu wenye thamani, utazaa madaktari, utazaa wanasiasa wakubwa, utazaa watu wenye nyota na waliofanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana anajaribu kuua kila kitu na kufunga uzazi wako. Ndio maana kila wakati unaota upo kijijini, Ndio maana kila wakati unaota upo nyumbani, shuleni ulikomalizia. Hiyo yote ni shetani anajaribu akuchanganye uone kama Mungu hayuko upande wako, kwamba hauwezi ukafanikiwa, na wakati Mungu ameandaa mambo makubwa kwenye maisha yako. Safari yako ya maisha lazima ufikie hatua uamini kwamba Mungu alichokipanga juu yako ni kikubwa kuliko shetani alichokilenga juu ya maisha yako. Shetani hana mamlaka ya kuchanganya akili yako usipomruhusu mwenyewe. Kusoma Ayubu 2 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia hivi kwamba tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele ya Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka duniani na katika kutembea huku huku na humo. Hii ina maana gani? Inakuonesha nini na inakufundisha nini? Shetani hajawahi kumuumba mwanadamu. Shetani hajawahi kutengeneza kitu chochote cha thamani hapa duniani. Sasa kama Mungu alikutengeneza akakupa thamani, kwa nini mpaka leo unamwogopa shetani ambaye hajakuumba? Ni lini utaanza kubadilisha mawazo yako? Ni lini utaanza kubadilisha hisia zako? Ni lini utaanza kujiona jasiri hata kama unapitia changamoto? Kumbuka safari ya watu wengi waliofanikiwa hapa duniani. Mwanzo walipitia changamoto, mwanzo walipitia vikwazo, mwanzo walipitia majaribu. Majaribu si kwa sababu ya kutaka kukua, bali ni kukuimarisha ili kufanya mtu mkuu hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba una ndoto kubwa ya kufika mbali. Je, kwa nini unaogopa? Mfano, unataka usafiri uende London, uende Uingereza, unatoka Afrika. Nataka nikuulize hivi kwamba je, safari ya kufika kule kuna nini? Si kuna bahari, kuna milima, kuna mabonde, kuna vikwazo. Sasa kwa nini safari yako ya maisha unapopitia changamoto umekuwa ni mtu ambaye unalia, unaogopa na unashindwa kupiga hatua? Leo nataka anza kurudi kwenye hali yako, kuamini kwamba shetani hawezi akapiganisha kitu ambacho hakina thamani. Thamani kubwa ulionayo, ndio maana una mashambulizi mengi. Wachawi wanakuloga, watu wabaya wanakuangusha, watu wasiofaa, wezi, majambazi wanajaribu kukufanya ili usifanikiwe, lakini Mungu aliyekuumba ana mpango mkubwa wa kubadili historia ya maisha yako. Leo usikate tamaa, una uwezo wa kuinuka na kuwa nyota mkubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Usiogope kitu chochote hapa duniani, wewe sio mtu wa kawaida. Asante sana. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.